Unaambiwa La Masia kuna kitu wanakipika, na kitu hiko wanachokipika si kingine ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 12 ambaye anaitwa Adam Caraual. Adam Caraual ni Mjerumani mwenye asili ya kutokea kule Morocco. Huyu kijana bwana, anasema kwamba ni kijana ambaye anatajwa kuwa ni hatari zaidi ya Lamine Yamal ambaye kwa sasa anasumbua sana vichwa vya habari sehemu mbalimbali, huku wengine wakimtaja kwamba atachukua tuzo ya Ballon d'Or akiwa na mpinzani wake Ousmane Dembele. Huyu Caraual ni kijana mdogo aliyezaliwa mwaka 2012 huko nchini Ujerumani. Inasemekana kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kama kiungo wa pembeni au anaweza akacheza kama attacking midfielder mwenye ujuzi wa kipekee. Maanake nikisema ujuzi wa kipekee ni skills, dribbling, yani anachenga za mauzi sana. Huyu kijana ni top talented player. Kwa urahisi mkubwa ana uwezo wa kumvuka mpinzani wake, maanake ana machenga machenga fulani vya mauzi. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye naweza nikasema ni kizazi cha dhahabu ambacho kwa sasa kinaimbwa sana, kipo ndani ya La Masia. Na La Masia kama inavyofahamika kwamba imetengeneza wachezaji wakubwa sana na wazuri mno, akiwemo Lionel Messi, Pedri, Cesc Fabregas, Gavi na wengineo wengi ambao wamekulia pale. Sasa ukimzungumzia Adam Caraual, anakuwa katika akademi ya La Masia, ni mchezaji ambaye mwenye mbinu za tofauti, na kwa mtoto mdogo kama yeye mwenye umri wa miaka 12 mkuta ana vitu kama hivyo, unaweza ukamuita kwamba ni kizazi cha dhahabu. Watu wengi wamekuwa wakimtabilia mema, wengine wakicomment kwenye Instagram page yake kwamba aendelee hivyo hivyo, aendelee kumaintain kipaji chake ili baadaye aje kufanya makubwa sana. Nadhani hazina sana kwa taifa la Ujerumani na hazina sana kwa klabu ya Barcelona.